Imam Shafi'i rahimahullahu alayhi katika maneno yake akasema, fa inna lillahi ibadan watana talaqu dunya wa khafu fitana falamma nadaru fiha waja'alaha lujja waja'alaha lujja waja'al dunya sufna. Fa inna lillahi ibadan watana, hakika Mwenyezi Mungu anawaja wanaojielewa, wanaojitambua. Talaqu dunya wa khafu fitana, wao wameiacha dunia, wamejiepusha na starehe za dunia na wakahofu fitina. Falamma nadharu fiha, walipoitazama dunia ndani yake, waja'alaha lujja, wakajalia hiyo dunia yenyewe, maisha ya dunia kama ni mawimbi tu, alafu dunia yenyewe ni jahazi inayopeperushwa na mawimbi. Maana yake dunia mawimbi bila, yani ile jahazi bila mawimbi haiendi, na dunia bila maisha hakuna. No world, no life, no world. Dunia bila maisha hakuna. Lakini hawa watu walipata ujasiri gani mpaka wakaona kwamba dunia hii maisha yake ni mawimbi na dunia yenyewe ni jahazi ya kukuvusha katika bahari hii kwenda kukutana na bahari ya Allah? Walikuwa na ujasiri gani? Walikuwa na vitu vinne. Wao walidumu sana na vitu vinne. Walidumu na vitu vingapi? Vinne. Na leo nataka nikuachie hivi vitu vinne kwa mujibu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na wewe ukiwa na vitu vinne hivi, dunia utaiweka nyuma yako, akhira utaiweka mbele yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man arada arba fa arba takfihi, MWENYE KUTAKA MANNE BASI MANNE yanamtosha. Moja, man arada sahiba fallahu yakfihi, mwenye kutaka rafiki Mwenyezi Mungu atosha kwa rafiki yake. Vipi utapinga urafiki na Allah wakati Allah lam yattakhidh sahibatan wala walada, Mwenyezi Mungu hakujifanyia rafiki wala mtoto. Lakini Mtume anatuambia ukitaka rafiki mfanye Mungu awe rafiki yako. Naam, urafiki kati yako na Allah ni kuyafanya yale aliyoamrisha, kuyaacha yale aliyokataza, kumwajibikia Allah na kudumu na visimamo vya usiku. Hiyo ndio namna ya kutengeneza urafiki kati yako na Allah. Waman arada almu'nisa falquran yakfihi, na mwenye kutaka mzungumzishaji, mliwazishaji, basi baada ya kutumia muda mrefu kuperuzi habari za udaku kwenye mitandao, basi muda mrefu aperuzi katika kitabu cha Allah. Maana yake nini? Qur'ani inatosha kuwa mzungumzishaji wake. Ukiwa mzungumzishaji wako ni Qur'ani, Qur'ani itakushauri katika kuyaendea mambo mazuri, na Qur'ani ndiyo pekee utakayobaki nayo katika maisha yako ya kabri, nyumba ya upweke. Basi Qur'ani ndio itakuwa yenye kuzungumzisha. Waman arada alghina falqinaa takfihi, na mwenye kutaka utajiri basi kuridhika na kile alichopewa na Allah kunamtosha. Watu watamkuta yeye tajiri na kumbe si tajiri, ameridhika tu na vile alivyopewa na Allah. Waman arada alwa'dhi falmauta takfihi, na mwenye kutaka mawaidha kifo kinamtosha kwa mawaidha kwake. Akumbuke tu leo tunampeleka mwenzetu. Mwenzetu huyu alikuwa anaoga mwenyewe kwa sabuni anayoitaka. Leo anaogeshwa sabuni aipende asiipende, ndio hiyo hiyo anaogeshwa nayo. Mwenzetu huyu alikuwa anakwenda kwenye maduka ya nguo, anachagua nguo aipendayo. Leo anaingizwa kwenye nguo isiyokuwa na staili maalumu ya mshono. Kataka ataingia, hakutaka ataingia. Mwenzetu huyu alikuwa analalia kitanda 6 kwa 6 godoro Dodoma. Leo analalia kitanda cha kamba. Katosha atakwenda, hakutosha atakwenda. Mwenzetu huyu alikuwa anatembelea gari la kifahari. Leo anatembelea gari matairi yake watu, petroli ya gari ile ni ile ikramu iliyoandaliwa na wenyewe wafiwa. Gari ile mbele kukiwa na dereva mrefu, abiria huyu atakwenda akiwa kainuka. Gari ile mbele kukiwa na dereva mfupi, abiria huyu atakwenda kainama. Gari ile haipaki kwenye ofisi ya CCM wala ofisi ya mkuu wa wilaya. Gari ile kupaki kwake ni msikitini. Lakini mwenzetu huyu alikuwa anaishi katika jumba la kifahari furu kiyoyozi. Leo Anakwenda kuishi mahala ambapo mguu tu ukiingia hautoshi katika mwanandani, mguu tu hautoshi. Yaani ikitengenezwa mwanandani ile, wewe ukipewa zoezi la kulala tu hutoshi mle, lakini leo ndo anakuja mwenzako analala hapo. Nini maana yake? Idha hamalta janaza fil qubur fa'lam annaka ba'daha mahmul. Unapobeba jeneza la mtu kupeleka kabrini, ufahamu wewe baada ya jeneza hilo utabebwa. Wa idha hufra alhafra li akhika fa'lam annaka ba'daha mahfur. Unapochimba shimo kwa ajili ya ndugu yako, nawe ufahamu baada ya shimo hilo wewe utachimbiwa. Ukiyakumbuka hayo, Mtume anasema wewe unatosha kabisa kupata mawaidha kupitia kifo. Sasa faman lam yarda bihaulai arbaa, lakini asiyeridhika na yote manne, rafiki hataki, bana mzungumzishaji hataki, utajiri hataki, hata mawaidha hataki, maana yake huyo ni jeuri. Fannari yakfihi, motoni kuna mtosha. Wafaqana Allahu ta'ala lima yuhibbuhu wa yarda, wama alaina illa albalaghu almubin, wa ilahuna salamu Allahi alaykum wal afwa minkum, sanaltaqi ila liqa'i bikhair. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.